Tutunze mazingira, tuwe na vitalu mboga ambayo itatusaidia sisi kwa wanafunzi wetu wa kidato cha 5 na 6 ili kuimarisha afya bora na kuwa na akili nzuri. Natambua maeneo ni hafifu sana, lakini tunao walimu wa taaluma ambao tunaweza tukatumia elimu kwa kutumia haya maeneo tuliyokuwa nayo tukafanya vitalu mboga. Baadaye jioni tukipika chakula, kama ni nyama tunachanganya na mchicha, kwa sababu kuliko kuweka maua ambayo hatuna faida nayo, ni heri tukapanda mboga au tukachukua mfuko tukaupanda au tukatengeneza biwi tukapanda. Na hili ili kuonesha kwa vitendo, kidato cha 5 na 6 tutatoka out tarehe 2 mwezi wa 8. Ambao wanasoma pia masomo ya biashara. Kwa hiyo mtaenda kujifunza huko. Hata kama ukiwa unafanya biashara lakini ujue na kilimo kidogo.
Msimu wa, yani tunapanda misimu asilimia kubwa kipo cha msimu wa mvua, yani tuseme kila mbegu ina namna yake ama ina ukanda wake wa kupanda. Sawa. Kwa zipo mbegu ambazo kwenye upande wa baridi zinafanya vizuri, si ndio? Zipo lakini mbegu kwenye ukanda wa joto zinafanya vizuri.
Urea chini, lakini kumbe ardhi yako ina nitrogen. Tumesoma habari za nitrogen fertilizer, si ndio? Kwa hiyo kama eneo lako lina kiwango kikubwa cha nitrogen, maana yake tunakushauri kwamba usitumie mbolea za nini? Za nitrogen. Lakini hayo yote utayafahamu baada ya kupima nini? Kupima ardhi yako. Kwa hiyo tunakushauri mtu kabla hujaanza kilimo chako cha mboga mboga, lazima uhakikishe kwamba unajua ni aina gani ya udongo uliopo nao. Je, udongo uliopo nao unafaa kwa kilimo unachotaka kufanya? Kwa mfano, udongo ambao tunahitaji kwenye cabbage tunasema uwe na pH kati ya 6 mpaka 7, 5.5 mpaka 6.5, isifike 7, sawa. Sasa hiyo utajuaje? Hiyo lazima upime udongo wako ili uweze kujua pH ya udongo wangu ipo kiasi gani, na je, hili zao ninaloenda kupanda linaendana na pH hiyo ambayo natakiwa kupanda. Karibuni kwa maswali.
Utajuaje kama hii imekomaa?
Hii imekomaa. Kabichi inakaa kwa muda wa miezi 2.5 mpaka 3 inakuwa imekomaa. Ikifikisha miezi 3 utaona hizi bulb hizi zote zinajifunga vizuri kabisa. Sawa? Zikishajifunga maana yake hapa zikifikisha miezi 3, zikishajifunga unaona kabisa. Ukipiga hivi inakuwa haiumii. Lakini kama haijakomaa unakuta haya majani yote yamejichanua. Kwa hiyo kadri inapokuwa inaenda ikijifunga. Miezi 3 ikifika inakuwa imejifunga kabisa.
Mbegu yake sasa ni ipi mbegu yake?
Mbegu yake inaitwa Gloria F1.
Inakuwa ni zao tu ni
Inakuwa ni mbegu. Hii ni zao. Kuna makampuni ambayo yanazalisha mbegu kama mbegu, kama punje, sawa? Hizi mbegu ni hybrid ambazo ukizipanda mara moja basi zinakuwa